Ndugu zangu, hapa Singida mwaka jana tulianzisha mfumo wa stakabadhi ya ghalani kupitia soko la mtandao kwa mazao ya dengu, mbaazi, choroko na ufuta. Hatua hii imesaidia kuongeza uwazi wa kuwakutanisha wakulima na wanunuzi moja kwa moja na kukimbia madalali wa katikati. Anayekuja kununua mazao haya kwa mkulima kwa bei ya chini na yeye anakwenda kuuza bei ya juu. Sasa hivi kupitia mfumo wa TMX mkulima anashuhudia kwenye skrini zinazowekwa mnada unavyoendelea na bei inapofikia. Mwaka huu kwa bahati nzuri, wala semi bahati mbaya, dunia imezalisha mazao haya kwa wingi sana. Tanzania tumezalisha mazao haya kwa wingi sana, na kama mnavyojua bidhaa zikiwa nyingi bei kidogo inarudi chini. Nataka kuambia tuko kwenye mazungumzo na soko letu kubwa ambalo ni nchi ya India. Tuko kwenye mazungumzo ya jinsi watakavyonunua mbaazi na dengu kwa bei ya kuridhisha. Nataka niwahakikishie mazungumzo yetu hayatashuka chini ya asilimia 60 ya bei ya dunia. Tunakwenda vizuri, tutafika pahali pazuri na watakuja kununua dengu na mbaazi zetu, lakini bei haitashuka chini ya asilimia 60 ya bei ya dunia iliyoko sasa hivi. Kwa ndugu zangu, naomba kidogo mwe wastahimilifu, mtupe muda 60 mpaka 75, tunakwenda kupata bei nzuri. Tuko kwenye mazungumzo, tunaomba mtupe muda na muwe wavumilivu kidogo ili tuweze kulitimiza hilo. Ndugu zangu, CCM ina mipango mikubwa ya kuchochea maendeleo ya nchi yetu. Hivyo nitoe rai kwa kila mwananchi kujitokeza tarehe 29 Oktoba na kukichagua Chama cha Mapinduzi, kwa sababu wingi huu tunaokuja hapa, wingi huu tunaokuja kwenye uwanja, wingi huu huu unatarajiwa kwenye masanduku ya kura. Sasa haitapendeza kuona uwanjani tunakuja kwa wingi hivi, mashallah, na mimi nawashukuru kwa wingi hivi kuonesha imani kwa chama chenu, lakini mkaioneshe imani ile ile kwenye masanduku ya kura siku itakapofika. Iramba oye! Sasa ndugu zangu,